بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwa ratiba yetu leo tuna darsa ya asira kwenye kitabu Itmamu al-Wafa fi Sirati al-Khulafa cha Sheikh Al-Khudhari Bek rahimahullah ta'ala. Lakini tuliazimia katika siku zilizopita kwamba kabla ya kuanza kitabu chetu hiki tufafanue sehemu katika masala ya khilafa na namna gani sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu aliteuliwa kuwa khalifa wa Uislamu. Tukaanza kulizungumzia hili kwa kuzungumzia habari zinazohusiana na namna ya kusoma at-tarikh, mpaka tukafikia kuligusia tukio hili kwa kuleta uwiano baina ya lilivyoandikwa na kupokewa na wapokezi wa kweli waaminifu walio madhubuti katika vitabu vyenye kuaminika, na kati ya wapokezi waongo wenye kufahamika kwa kusema uongo na kuyabadili maneno, kubadilisha maneno, na waandishi wasioaminika. Kwamba tukio hili lote limeelezwa kwa sehemu zote mbili hizi. Imeelezwa katika sehemu ya kwanza na wapokezi wa kweli kwenye vitabu vyenye kuaminika, wapokezi waaminifu. Sasa tukawa tunatazama namna lilivyoelezwa tukio la kuchaguliwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kama lilivyoelezwa na wanawazuoni wa Ahli Sunna akiwemo al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika sahihi yake al-Jami'u al-Musnad as-Sahih, yani Sahih al-Bukhari. Hatukuweza kukamilisha jambo hili pakaingia mambo mengine, wakati ukarefuka kidogo. Kwa hiyo tunarudi pale pale, pamoja na kwamba mwezi huu kuna mambo ya kuyazungumza, mambo muhimu ya kuwatanabaisha Waislamu kama ilivyokuwa ada na utaratibu wetu. Ikiingia katika miezi hii ya mawalid na mambo ya khurafat, basi tunawatanabaisha Waislamu juu yake. Lakini leo tutaendelea na jambo hili la msingi. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake ametaja hadithi, leo ni hadithi nambari 3667 katika Sahihu al-Bukhari, ikielezea kwamba hadithi imepokewa kwa Ummul Mu'minin, kutoka kwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku alipofariki Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu alikuwepo sehemu moja ikiitwa As-Sunhu. Sunhu iko alia au al-awali.
Wale wenyeji wa Madina au wale ambao washafika Madina na wakawa wanaijua, pale Madina pana sehemu inaitwa Al-Awali, kama vile Makka kuna sehemu inaitwa Al-Awali. Awali ya Makka iko mbali bali kulinganisha na awali ya Madina, na kusudia mbali kutoka Masjid al-Masjid al-Haram kwenda Al-Awali ya Makka ni mbali sana ukilinganisha na kutoka Al-Masjid an-Nabawi al-Sharif kwenda Al-Awali ya Madina, si mbali sana kama vile umbali wa awali ya Makka kutoka Masjid al-Haram. Sasa kuna sehemu inaitwa Sunh, wanakadiria baadhi ya wanawazuoni umbali wake kama kiasi cha maili moja, lakini ni ndani ya Madina, mitaa. Nadhani kuna miji utakuta kale kuna katikati ya mji alafu ile sehemu ya mbali ya pembeni au mtaa wa sehemu fulani, lakini mji ni huo huo. Unaelewa? Wengi wenu washafika Dar es Salaam hapa. Mfano uko Dar es Salaam kutoka Kariakoo mathalan, wasema nenda Buguruni, nenda Magomeni, haina maana kwamba umesafiri umekwenda Iringa au umekwenda Mbeya. Ni hapo mtaani, yani mtaa mwingine, bado uko ndani ya Dar es Salaam. Sawa? Bali hata hapa Pongwe tu na hapa, lakini Pongwe na mitaa yake, haina maana kwamba uko mbali huko. Unajua baadhi kuna mitaa mingine hamuijui. Yaani utoke hapo Pongwe useme nakwenda Uroa, hamkujui wengi wenu, sehemu ya kaskazini ya Pongwe huko, lakini bado uko Pongwe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ile alipofariki, swala ya alfajiri aliiswalisha alikuwa ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa imamu tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopatwa na maradhi ikawa hatoki takriban siku 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alimchagua kwamba wewe utawaswalisha watu, utakuwa imamu, maadamu mimi nina udhuru, imamu ni wewe Abu Bakar. Alichaguliwa na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, hakujichagua wala hakuchaguliwa na watu, bali hata baadhi ya watu walipopendekeza labda aswalishe fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa, akasema hapana. Kwa nafasi ile akapewa Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kwa muda wa siku 12, mwingine anasema 13. Hili ni jambo limethibiti na halina shaka ndani yake. Sasa asubuhi ile wakati akiswalisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichungulia pale, akaangalia, akafungua pazia. Abu Bakar akataka kurudi nyuma ampishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakageuza nyuso wakamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafitinika kidogo kwenye swala yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasam, akateremsha pazia lake, akarudi ndani. Baada ya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kuwaswalisha Waislamu, akatoka akenda huko Sunh. Kufanya nini? Sunh kule Abu Bakar ana mke, ilikuwa ni zamu ya mke wake wa kule Sunh, na mke mwenyewe akiitwa Habiba bintu Jundub radhiyallahu ta'ala anha. Kwa akenda kule Mtume sallallahu alaihi wasallam maradhi yake ilishtadi, hata jamaa zake wa karibu kama Al-Abbas, Ali ibn Abi Talib walikwenda kumtazama asubuhi mapema kabisa, wakajadiliana jambo. Mmoja akamuuliza mwenzake, umemuonaje Mtume? Hadithi iko ndani ya Bukhari. Umemuonaje Mtume? Kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam amepambaukiwaje leo?
Vipi hali yake? Ali aliulizwa na Al-Abbas radhiallahu anhuma. Abbas ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abbas bin Abdul Muttalib ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba mmoja mama mmoja na baba yake. Ila Abbas ni mdogo kwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Abbas alipishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kifupi, miaka michache, marika yake, ila Abbas katangulia kidogo, kwa maana kwamba Abbas hamzai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas alimuuliza Ali bin Abi Talib, kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ali akamwambia asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baria. Na huyu Ali naye ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babake Ali Abu Talib, mzee Abu Talib ni kaka yao mkubwa wa kina Abdullah na kina Al-Abbas. Abu Talib bin Abd al-Muttalib babake Ali bin Abi Talib na kina Jaafar. Kwa hiyo huyu ni ndugu yake, baba zao ndugu, na huyu ni ammi yake, ndugu wa baba yake. Waulizana. Abbas akamwambia, mimi naona nazijua nyuso za watoto wa Abdul Muttalib zinapofika katika kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atafariki yule, na wewe baada ya kama siku tatu hivi utakuwa Abdul Asa. Kazungumza maneno hayo kama mafumbo. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akajadiliana jambo pale, sitaki kueleza kwa kirefu jambo hilo upande huo, lakini alhasil ilipofika dhuha, wakati wa dhuha, jua limeshtadi kabla ya dhuhuri, jua kali, tujalie saa 4 saa 5 kwenda kwenye dhuhuri, kabla ya dhuhuri akafariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku hiyo ya Jumatatu ya tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwanzoni mwa mwaka wa 11. Fatufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefariki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Habari zikaenea pale Madina kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Watu wakakusanyika msikitini pale, wengine jirani, kwa sababu nyumba amefariki nyumbani kwa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha, na ni msikitini, ni ukuta huo huo wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ukuta wa msikiti umetenganisha ukuta huo huo mmoja. Kwa kiasi cha kufungua pazia tunakuchungulia msikitini. Kwa hiyo watu wakawa wamekusanyika msikitini wengi tu, nje ndani. Umar radhiallahu ta'ala anhu akawa kama amepaniki hivi, alipatwa na fadhaa kubwa. Wa adhlamat almadina, kama anavyoeleza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, asema ma raaitu yawman qattu kana ahsana wala adwa min yawmin dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi sijawahi kuiona siku iliyokuwa nzuri, siku iliyokuwa na mwangaza kuliko siku aliyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Ilikuwa ni siku ya furaha kubwa, haijawahi kutokea. Wama raaitu yawman aqbaha wala adlama min yawmi mata fihi sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kuiona siku mbaya na siku iliyojaa giza kama siku aliyokufa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ameitaja al-Imam Tirmidhi na wengineo katika sahabu sunna kama Ibn Majah kutoka kwa Anas. Kwa hiyo siku ilikuwa ngumu, watu walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye kiongozi wao, mtume wao, kila kitu chao warejesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ghafla amefariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na umri wa miaka 63, Kwa miezi ya miandamo, kwa miezi ya miladia ni miaka 61 tu. Hii miezi tunahesabu hii Januari, Februari ni miaka 61 tu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa miezi ya miladia ilikuwa ni miaka 63 na siku kadhaa akafariki Mtume. Kwa hiyo wakaona ghafla, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla hivi? Hatukutarajia kwamba maradhi haya atakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akawa hakubaliani na jambo hilo, akasimama kwamba inna rijalan minal munafiqin yaz'umuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad tuwfi, kuna watu katika wanafiki wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma mat, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufa. Ikawa Abu Umar anazungumza maneno haya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kwa Mola wake katika miqati kama alivyokwenda Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kukutana na Mola wake, akatoweka kiasi cha siku 40 hivi, kisha ndio akarudi kwao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atarudi. Umar radhiallahu anhu anasema tu, sema tu. Habari zikawa zimemfikia Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akatoka huko alikotoka, huko Sulh, moja kwa moja mpaka akafika Madina pale msikitini. Akaingia msikitini hakumsemesha mtu yoyote. Kisha akaingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye nyumba na chumba cha binti yake Aisha. Ndipo alipofia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chumba cha binti wa Abu Bakar ambaye ni Aisha radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa akaingia akaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunikwa pale na shuka, akaufunua uso wake, kisha akamuinamia pale akambusu kati ya macho yake, akalia sana Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha akasema maneno haya, bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa mayyita. Ah, si uzuri ulioje wewe, niko tayari kumtoa fidia baba yangu na mama yangu, si uzuri wako ulioje huo ukiwa uko hai na ukiwa umekufa. La yajma'u Allahu alayka mautatain, Allah subhanahu wa ta'ala hatakusanya kwa wewe vifo viwili, hutakuwa na vifo viwili, kifo ni kimoja. Amma almautatu allati kutibat alayka qad mittaha, kifo ambacho kimeshaandikwa kwako ya Rasulullah, faqad mittaha, ushakufa kifo hicho, ndio hiki tayari mauti yashakufikia, kwamba tu umekufa alafu utafufuka alafu utakufa tena, la, ndio mauti tayari yashakufikia. Kisha Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akatoka pale akaingia msikitini, bado akamkuta Umar anazungumza na watu. Abu Bakar akamwambia, ijlis ya Umar. Umar anawasemesha watu akilikanusha tukio hili kwamba si la kweli, ni tukio la uvumi tu. Tusikize habari za uvumi, uvumi. Inna rijalan min almunafiqina yazumuna anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad tuwfi, ma mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akamwambia, ijlis ya Umar, kaa ewe Umar. Umar akawa amekataa, akawa ameendelea amesimama, akamwacha Abu Bakar, akamwacha, akajua huyu ni mtu amejawa na huzuni. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akawaelekea watu, na watu wakamuelekea Abu Bakar. Walipomwona Abu Bakar ataka kuzungumza, watu wakamuelekea Abu Bakar, wakamwacha Umar radhiallahu anhu. Akasema Abu Bakar baada ya kumsifu Allah na kumhimidi, akasema, amma ba'd, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana minkum ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yoyote miongoni mwenu ambaye alikuwa anamuabudu Muhammad, basi Muhammad ameshakufa. Ajua hakuna yoyote katika watu anayemwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama kuna mtu anamwabudu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Muhammad ashafariki.
Lakini yoyote miongoni mwenu ambaye alikuwa anamwabudu Allah, Allah yuko hai, hafi. Allah hafi. Qala Allah tabaraka wa taala, akawasomea kauli yake Allah, amesema Allah tabaraka wa taala, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadhurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu, na walikushapita kabla yake mitume wengine. Hivi akifa huyu Muhammad au akiuawa, je, mtarudi nyuma visigino vyenu? Mtarudi kwenye visigino vyenu? Mtarudi kwenye ukafiri? Basi mjue kwamba yoyote atakayerudi nyuma visigino vyake hata mdhuru Allah kitu chochote, wala hata idhuru dini ya Allah kitu chochote. Wasayajizillahu ash-shakirin, na Allah atawalipa wema wale wenye kushukuru. Akaisoma aya hiyo 144 katika sura Al Imran. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatusimulia anasema, wallahi laka anna an-nasa lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya, na apa kwa Allah, kana kwamba watu walikuwa hawakujua kuwa Allah ameiteremsha aya hii, hatta talaha Abu Bakr, mpaka alipoisoma Abu Bakr. Watu walikuwa kama vile washaisahau. Wallahi walikuwa watu kana kwamba watu hawakujua kwamba Allah ameiteremsha aya hii, hatta talaha Abu Bakr, mpaka alipoisoma Abu Bakr. Fatalaqahu an-nasu kulluhum, wakaipokea aya hiyo watu wote. Fama asma'u basharan minan nas illa yatluha, ikawa simsikii mtu yoyote katika watu isipokuwa anaisoma. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ikawa watu wanaisoma aya hii. Umar radhiallahu ta'ala anhu asema, sikumsikia Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akiisoma aya hii isipokuwa ikalegea miguu yangu ilikuwa ikinibeba, nikaanguka kwenye ardhi, nikaanguka chini, nikakaa, nikawa niko taabani kabisa, sijiwezi tena. Habari Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ameitaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1241 na 1242. Na habari ya Umar radhiallahu ta'ala anhu kwamba alishindwa akalegea akakaa chini akashindwa kusimama, ameitaja pia Imam al-Bukhari katika sahihi yake hii hadithi nambari 4454. Sasa watu wakawa wako katika mazungumzo hayo. Kipindi mambo hayo yakiendelea, akaja mtu pale. Yani kwanza watu wakaanza tena, kilio kikaanza upya. Fanashaja an-nas yabkun. Sasa watu ikawa walia sasa kikweli kweli. Sasa wamepata yakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anasema wakati huo wajtama'at al-ansaru ila Sa'd bin Ubada fi saqifati Bani Sa'ida, wakakusanyika watu wale Ansar kumkusanyikia Sa'd bin Ubada. Watu wote wa Ansar wakaenda kwa Sa'd bin Ubada, wakamchukua wakaenda naye mpaka Saqifa. Tulieleza katika darasa iliyopita kuhusu hapa Saqifa. Saqifa ni nini? Au Saqifa Bani Saida, ukumbi wa Bani Saida. Kuna watu wakidhania, wakisikia ukumbi waona kama vile kumbi zile za muziki, Labda ni kama night club hivi, watu wakienda kucheza muziki na kunywa pombe na kucheza kamari, au kama sehemu za madanguro. La, ni ukumbi wenyewe walikuwa wakiutumia watu wa Madina Aus na Khazraj kwa ajili ya mambo yao ya kimji, jambo kubwa la kukusanya watu, wakusanyika hapo wakazungumza mambo yao wakayapanga. Hapo kabla ya Uislamu ilikuwa ni mambo yasiyofaa, lakini baada ya Uislamu ikawa watu hukutana mahali hapo kwa mambo ya maana. Na mara kadhaa alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallama akienda hapo Saqifa ya Bani Saida. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anasimulia katika sahihi yake kuhusu ukumbi wa Saqifa Bani Saida kutoka kwa sahabi anaitwa Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, alipokuwa akielezea kisa cha mwanamke mmoja aliyeposwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema siku hiyo alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hapo Saqifa Bani Saida. Kisha akakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na maswahaba zake, akasema kumwambia Sahli, tunyweshe ewe Sahli. Sahli akasema nikawaletea bilauri hii, akaionyesha, nikawaletea bilauri hii nikawanywesha kwayo, akatoa glasi ile hii nikaitoa hii nikawapa kinywaji kupitia glasi hiyo au bilauri hiyo. Mpokezi wa habari ambaye ni Abu Hazim alipokea habari hii kutoka kwa Sahal, akasema kwamba Sahal bin Saadi alitutolea bilauri hiyo akatunywesha na sisi kupitia bilauri hiyo, hiyo glasi hiyo, kwamba Mtume swalla salam alikuja hapa Saqifa akakaa akaeleza. Kwa hiyo alipokaa pale Saqifa akamwambia Sahal bin Saad, haya tupe kinywaji. Sahal bin Saad akaingia ndani akachukua bilauri akawanywesha, lakini akawaonyesha, niliwanywesha kwenye bilauri hii, kwenye glasi hii, kwenye kikombe hiki. Alafu naye akawatilia wale watu wanafunzi wake waliokaa pale, akiwemo Abu Hazim, akaonyesha kwa glasi ile ile, kwa chombo kile kile kama alivyomnywesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tusije tukafahamu kwamba ni kama ukumbi wa lahwi hivi na mahali pasipofaa. La. Sasa wakati jambo lile likiendelea kule na watu kupata yakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amefariki, Ansar, tunafahamu pale Madina kabila Ansari, pana makabila mawili makubwa ya Kiansari, Ausi na Khazraj. Wakakusanyika watu wote wakamkusanyikia Saad bin Ubada kama anavyoeleza hapa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hapo kwenye Saqifa. Kwa nini wamekusanyika hapo? Wamekusanyika hapo kwa kuwa kiongozi mkuu wa mji wao, kiongozi mkuu wa dola yao, kiongozi mkuu wa Waislamu hayupo tena, na mji wao umezoea wao kukaa na kiongozi. Mji wao haukai hivi hivi. Na hivi ndio ilivyokuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatoki kwenda safari yoyote. Hajawahi kusafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Madina ila alimwacha mtu kiongozi nyuma. Watu tofauti tofauti. Mara nyingine amweka huyu, mara nyingine asha kumweka Ibn Ummi Maktum, akamwambia wewe utakuwa utakaa hapa, wewe ndio utakao hukumu watu, wewe ndio utakao waswalisha watu, wewe ndio kila kitu alichokuwa kifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya dini na dunia, basi amweka pale mtu amiri katika mji wa Madina. Sasa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, watu wa mji wa Madina na kiongozi wao Saad bin Ubada wakawa wamekaa katika Saqifa Bani Saida ili wamsimike uongozi